Siba yanatoka tu kutafuna. Acha kuniona kisa kemaza. Huyu kaosi aye sebuleni na taulo mtaani hata takofi. Nimekumvumilia tu si ndo radhi akamwaga. Kama nilivyozaliwa wageni ilibidi kutoa ngoma nilivyo kafanya mkono baridi. Sasa vitu na kesho huko matatizo yamezidi. Miguzo wangu mika pumzi zangu zipe njema. Simu akili nikiwa kijana mdogo. Hana kazi, familia ingeendeshwa vipi? Mpaka nilipata kama levi kona msikiti katoe shamba sana mzee kumaza mzazi kufikisha mstahili usiku alipokuwa maradhi pepo ilivuma kititi sikio kabla ya kunyesha mvua popote uliposikia mwanangu super kita kaja mtaza gitari na shusha shahiri kusema kiufasaha ataonekana mkatili. Tunakumbuka nyumbani hamna tabia haibadiliki, ikiwa mkosefu rudi na kweli kwa rafiki. Tuza mapenzi baba kumenya siri kiasi fulani, leo kesho kesho tarudi mahakamani. Kesi juu ya kesi ikanipa jina mtaani, hawataki kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha ilibidi, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni, shindwa kujimudu, ukosefu wa akili kichwani, nimefeli wapi na shule school fees jamani, siku hizi elimu msingi mtapata kazi mnadhani. Jamani nakulia tafadhali baba rudi kwa sababu safi kidogo kutokana na fani. Nyumbani kwa besti yangu jamani, track ipo hewani. Nyumbani kwa mpenzi wangu anayeletea amani maishani. Kuna wakati nilikumisi na sitiza gani wewe tujulishe kama yu hai hapa duniani au ametutoka, Mungu akulaze pema peponi. Twende. Baba, mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndio yalosema. Twende tena, he. One more time.